Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu sana katika jina la Yesu, jina ambalo lina nguvu na uweza na mamlaka. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika darasa letu la matumaini. Mahali hapa tunatiana moyo, mahali hapa tunaombeana na kushauriana mambo mbalimbali. Mimi ni mwalimu na mwinjilisti Godfrey Nyange. Nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kunifuatilia katika mitandao yangu yote ya kijamii, lakini wewe ambaye unanifuatilia hasa kwenye YouTube channel yangu hii inayojulikana kwa jina la Fellowship TV, Mungu akubariki sana. Usisahau kushare masomo haya kwa watu wengine ili watu waweze kupata habari hizi. Siku ya leo tutajifunza somo lenye kichwa kinachosema kwa nini hili limetokea au kwa nini haya yametokea kwenye maisha yangu. Hapa nataka nizungumze na watu ambao wanapita kwenye magumu, watu ambao wanapita kwenye vipindi vya majaribu, watu ambao wanapita kwenye changamoto mbalimbali, watu ambao wanapita kwenye matatizo mbalimbali, watu ambao mioyo yao ina uchungu, watu ambao mioyo yao ina maumivu. Sasa mimi ninatamani nikutie moyo wewe ambao unapita kwenye kipindi hiko, usikate tamaa. Hilo ni jambo la kwanza, usikate tamaa. Jambo la pili, jiulize swali hili, kwa nini hili limetokea au kwa nini haya yametokea? Unapojiuliza swali hili, maana yake nini? Kuna vitu vingi sana utavijua na kuna mambo mengi sana utayatambua kwenye maisha yako kupitia swali hili. Sasa swali hili kwangu mimi lina majibu matatu. Kwa nini magumu, maumivu, matatizo, changamoto, shida na vitu mbalimbali vya kukuumiza vimetokea kwenye maisha yako? Jambo la kwanza, kwa nini hilo limetokea? Jambo la kwanza, inawezekana hilo jambo lililokupata, hilo tatizo lililokupata, hiyo changamoto iliyokupata ni kwa sababu ya makosa ambayo uliwahi kuyafanya jana. Watu wengi leo hii wanapitia changamoto, wanapita kwenye vipindi vya shida, wanapita kwenye maumivu kwa sababu jana walifanya makosa ya uchaguzi kwenye maisha yao. Hawakuchagua vitu ambavyo vilikuwa sahihi, walichagua vitu ambavyo vilionekana vema kwenye maisha yao, lakini havikuwa sahihi. Sio kila kilichokuwa chema kinaweza kuwa sahihi kwenye maisha yako. Unaweza ukakiona hiki kitu ni chema, lakini kisiwe sahihi kwa wakati huo au kwa wakati ujao kwenye maisha yako. Kwa watu wengi leo hii wanapita kwenye maumivu, wanapita kwenye matatizo, kwenye changamoto kwa sababu jana hawakufanya uchaguzi sahihi, kwa sababu jana waliingia kwenye makosa ambayo wao hawakujua kama ni makosa. Hapa acha nizungumze kwenye eneo la mahusiano. Watu wengi leo hii wamejikuta sana wakipata maumivu mengi kwenye mahusiano. Wako vijana wengi wanaoteswa na mahusiano ya kimapenzi. Wapo vijana wengi ambao hata wengine wamepoteza dira yao. Wapo vijana wengi ambao hata wengine wamepoteza ndoto zao. Wapo vijana wengi hata wengine wamepoteza maono yao. Wapo vijana wengi sana ambao wameondoka kwenye mfumo mzuri kwa sababu jana walifanya makosa ya uchaguzi kwenye maisha yao. Ngoja nikwambie, unachokichagua leo kina matokeo makubwa kwenye maisha yako. Ndio maana unapaswa leo uchague kitu kilichokuwa bora, kitu ambacho ni sahihi. Usichague kitu ambacho kinakuvutia kwenye macho, usichague kitu ambacho unakiona ni chema lakini sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa nini yametokea? Inawezekana makosa ya jana uliyoyafanya yamekusababishia maumivu leo. Inawezekana makosa uliyoyafanya jana yamekusababishia ugumu leo hii. Inawezekana makosa uliyofanya jana yamekutengenezea vitu vigumu kwenye maisha yako. Sasa unapojiuliza kwa nini hilo limetokea na ukagundua ya kwamba ninachokipitia leo ni kwa sababu ya makosa ya jana niliyowahi kuyafanya, itakusaidia kuishi vizuri leo, kutengeneza leo vizuri na usirudi kwenye makosa ya jana. Itakusaidia leo kuishi vizuri ili kuyatengeneza maisha yako ya kesho yawe mazuri zaidi. Kwa nini? Mtu asiyejua ya kwamba jana amekosea anaweza akaishi leo kwa makosa yale yale ya jana.
Ndio maana hujawahi kuona kuna mtu, inawezekana umeona kuna mtu ambaye jana aliachwa, alipata maumivu kwenye mahusiano, lakini ukasikia tena siku nyingine yuko na mtu mwingine, anateswa tu, kila siku anateswa na mahusiano, kila siku anateswa na mahusiano. Si kwamba hakuna mtu wa kukupenda wewe na kuishi na wewe vizuri, mtu yupo, lakini shida ya kwamba wewe ulifanya makosa jana, na kwa sababu haukujua ya kwamba ulichopitia jana ni kwa sababu ya makosa uliyokuyafanya huko nyuma, leo hii unaishi tena na mtu mwingine kwa makosa yale yale ya jana. Kwa kila kitu kinakuwa endelevu. Lakini ukitambua ya kwamba mimi nilifanya makosa kwa sababu nilimpenda mtu pasipo kumchunguza, nilimwamini mtu pasipo kumchunguza. Inawezekana niliingia kwenye mahusiano kwa kukurupuka, inawezekana niliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa kuto kufuata misingi iliyo bora, kwa kuto kufuata misingi iliyo mizuri, kwa ukajikuta ya kwamba yale matatizo yanazidi katika maisha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa nini hayo unayoyapitia yametokea? Kwa nini ugumu umetokea? Kwa nini matatizo yametokea? Kwa nini unapita kwenye kipindi cha changamoto? Kwa nini unapita kwenye kipindi cha shida nyingi? Unapita hapo kwa sababu kuna mambo mengine unayapitia leo ili kesho Mungu apewe utukufu kupitia maisha yako. Kuna majaribu mengine unaweza ukapita leo, lakini kumbe hilo jaribu unaolipitia Mungu ameliruhusu lije kwako ili kwa njia ya hilo jaribu Mungu kesho apewe utukufu kwenye maisha yako. Angalia kwenye kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 4. Yesu anasema maneno haya, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Kumbuka hapa Yesu aliletewa habari ya kwamba Lazaro ni mgonjwa, hajiwezi. Lakini Yesu akautazama ule ugonjwa akasema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Mungu atukuzwe kupitia huo ugonjwa. Kuna mambo unayapitia leo, kuna maumivu unayapitia leo, kuna changamoto unazipitia leo, kuna shida unazipitia leo. Hayo yote yanatokea si kwa sababu ya kukuangamiza wewe, si kwa sababu ya kuharibu hatima yako, si kwa sababu ya kuharibu ndoto zako, si kwa sababu ya kuharibu maisha yako. Hayo yote yanatokea kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Mungu anatamani kupitia wewe ajitwalie utukufu, kupitia wewe kila mtu atakayekuja kukuona baadaye aseme Mungu wa huyu mtu fulani ni Mungu anayepaswa kuabudiwa. Mungu wa huyu mtu fulani ni Mungu kweli mwenye nguvu na uweza. Kwa nini? Kwa sababu jana ulipita kwenye maumivu, kwa sababu jana ulipita kwenye mabonde, kwa sababu jana ulipita kwenye shida, na ulipopita mahali hapo Mungu akakusaidia, akakuvusha, ukafika ng'ambo ya pili salama. Kwa hiyo leo hii unaweza ukapita kwenye maumivu mengi. Leo hii unaweza ukapitia matatizo mengi, unaweza ukapitia majaribu mengi. Unashangaa hili jaribu linaisha, linakuja hili, kila siku ni matatizo, kila siku ni changamoto. Unaweza ukajiuliza kwa nini ninapita hapa, lakini kumbe kuna vitu vingine tunapitia leo kwa ajili ya Mungu kupewa utukufu kesho kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inawezekana unapita kwenye changamoto leo, lakini hiyo changamoto Mungu anategemea kwa njia ya hiyo changamoto Mungu apewe utukufu kwenye maisha yako kwa hayo unayoyapitia. Kwa usikate tamaa, usikimbilie tu kila kitu kinapotokea cha kukuumiza, cha kukujeruhi ukakata tamaa. Usikimbilie tu kila magumu yanapotokea ukate tamaa. Lazima ujiulize haya yametokea kwa sababu gani? Na ukijiuliza utajua ni sababu gani. Jambo la mwisho, kwa nini hayo magumu, hayo matatizo, hizo changamoto, hayo maumivu, hivyo vikwazo vimetokea katika maisha yako? Kuna mambo mengine yanatokea kwenye maisha yetu kwa sababu wapo watu wanaofanya hila nyingi kwenye maisha yetu, wasiotamani kutuona tunafanikiwa, wasiotamani kutuona tunaongezeka, wasiotamani kutuona ya kwamba tunapiga hatua. Na hao wanatufanyia hila nyingi sana, wanafanya mipango mengi sana, mipango mingi sana ya kuharibu mambo yetu. Kwa kuna vitu vingine vinatengenezwa na falme za giza. Kuna mtu atamani kukuona una amani hata siku moja. Kuna mtu hatamani kukuona una furaha hata siku moja. Kuna mtu furaha yako ni huzuni kwake.
Kuna mtu amani yako ni huzuni kwake. Kuna mtu mafanikio yako ni chuki kwake. Kwa huyu mtu atahakikisha anatengeneza vitu vingi sana vya kukuondolea amani, anatengeneza mambo mengi sana vya kuleta uchungu kwenye maisha yako. Kuna mtu anaweza akaenda kwa mganga wa kienyeji na akafunga maisha yako. Kuna mtu akikutazama tu, inawezekana kwa jinsi ulivyo, akasema huyu anajifanya ni mzuri sana, anajikuta yeye ni binti bora kuliko watu wengine wote, anajikuta yeye anamtumikia Mungu, anajikuta yeye ni mzuri, anajikuta ni kitu gani. Anaenda kwa mganga, anafunga maisha yako, anasema huyu fulani asiolewe, huyu fulani asije akaoa, huyu fulani asije akafanya kazi, huyu fulani asije akafanikiwa, huyu fulani asije akajenga, huyu fulani asije akapiga hatua yote kwenye maisha yake. Unajikuta unapita kwenye matatizo mengi, kwenye shida nyingi, kwenye vikwazo vingi, lakini wako watu ambao wamekufunga. Yuko mtu ambaye amefunga maisha yako, yuko mtu ambaye ameharibu hatima ya maisha yako. Sasa ukijiuliza utagundua kwamba ninapopita hapa mimi kuna mtu amenifunga. Hizi haiwezekani kila mahusiano nayo yapitia mimi yanaharibika haribika tu. Yaani kila anayekuja kwangu ananiacha tu. Haiwezekani. Kuna kitu hapa, inawezekana nimefungwa. Kwa hiyo ukijiuliza utajua kabisa hapa hizi ni nguvu za giza. Haiwezekani kila nikipata jambo jema linaharibika. Hizi ni nguvu za giza. Unapojiuliza unajua hizi ni nguvu za giza na unazishughulikia, unaomba, unaomba kweli, unafanya maombi na Mungu anakutoa mahali hapo, na Mungu anakusaidia, na Mungu anakuvusha katika hilo unalolipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo nimetamani sana niachilie haya mambo matatu kwako. Haya mambo yatakusaidia unapopita kwenye vipindi vigumu, unapopitia maumivu. Jiulize, haya yamenipata kwa sababu gani? Haya yametokea kwa sababu gani? Kwa hiyo ukijua haya yaliyotokea ni kwa sababu moja, kwa sababu mbili, kwa sababu tatu, utajua njia nzuri ya kuyashughulikia hayo ambayo yametokea. Kipindi kijacho nitakuletea kila jambo ambalo nimelisema hapa, njia ya kushughulikia hilo tatizo. Kwa mfano, kama unaoyapitia ni kwa sababu ya makosa ambayo uliwahi kuyafanya jana, nitakwambia ufanye nini ili uvuke hapo. Ama unaoyapitia ni kwa sababu ya kusudi la Mungu, yani ni mapenzi ya Mungu upite hapo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, nitakwambia ufanye nini. Jambo la tatu, kuna mambo mengine watu wanatufunga, nitakwambia inawezekana unayoyapitia ni kwa sababu ya nguvu za giza, ufanye nini ili utoke hapo. Mungu akubariki sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Kwa maombi na maombezi unaweza ukanitafuta kwa namba hii 0655 91 90 17. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine. Amen.